Maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Bungoma wamemtaka mhubiri mmoja eneo hilo kujisalimisha kwa polisi kuandikisha taarifa. Polisi wanasema kuwa mhubiri huyo anayefahamika kama Nabii Yohana anatakiwa kuhojiwa kuhusu mienendo yake. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Bungoma Francis Kooli, polisi walianzisha uchunguzi dhidi yake baada ya wananchi kuwasilisha taarifa wakisema kuwa huenda mhubiri huyo anaeneza itikadi kali. Mhubiri huyo wa kanisa la Church for All Nations lililo katika eneo la Nandolia, eneo bunge la Kanduyi, ana wake 42 na watoto 289 na ana Biblia yake.
Kwa sababu mimi labda inaweza kuwa si rika yangu,
Wanasema hayuko karibu.
Wameniambia wangeongea na Nabii kuhusu kanisa yake na mwenyewe hajampata bado, ndio tumewaambia wakirudi wataongea na yeye kwa urefu. Komanda amesema akikuja aende kwa ofisi yake, waongee na yeye ile maswali yenye walikuwa wamekuja kumuuliza.
Ili makanisa ziweze kujisajili, iende ifuate utaratibu ya kawaida, ili kusiwe na hii mambo ya watu kutokuwa na madini ambaye hatujatambua. Na najua kwamba sijui muliandikisha hii kanisa hii
Hii hakuleta jina pale.
hawakuleta.
Yes sir.
Tulikuwa nataka hii iwekwe pia kwa ile zimewekwa yote ya area hii iwekwe katika makaratasi yetu, ili tujue kanisa zetu ambaye ziko hapa ni hii na hii na hii.